Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kambole ni miongoni mwa mawakili ambao wanawakilisha waleta maombi watatu, Dr. Ananilea Nkya, Bob Chacha Wangwe na Bubelwa. Kimsingi kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kwanza kusikiza mapingamizi ya awali pamoja na maombi ya kuomba kibali cha mahakama kuturuhusu tuweze kufungua kesi ya kupinga mamlaka ya waziri kuweza kutunga sheria, kusimamia na kuendesha uchaguzi wa serikali za mitaa kinyume na sheria ya uchaguzi. Kesi ilikuwa inakuja leo kwa ajili ya kwanza kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Ndiansobela. Na kimsingi tumesikiliza nusu. Kwa waandishi ambao walikuwepo tumeanza toka asubuhi mida kuanzia kama saa 3:30 mpaka saa hizi muda huu tunatoka mahakamani. Lakini tulikuwa tunasikiliza mapingamizi ya upande wa serikali ambao walileta mapingamizi manne, na tumekubaliana kuweza kusikiliza mapingamizi pamoja na kesi ya msingi kwa pamoja. Kimsingi leo tumesikiliza mapingamizi upande wa serikali wameeleza kwa nini wanapinga mahakama hii isiweze kusikiliza kesi hii, na sisi tumeweza kujibu, lakini shauri inakuja kuendelea kesho kwa ajili ya kuendelea majibu. Nini hoja ambazo upande wa serikali wamezileta mahakamani? Basically wameleta hoja nne. Hoja mojawapo wanasema kwamba kuna nafuu mbadala ambayo waleta maombi wanapaswa kuifuata, ambayo ni kufungua kesi ya kikatiba. Na hoja nyingine ambayo wameweka ni kwamba kiapo kina maelezo mengi ambayo ni kinyume cha sheria, maelezo mengine kinyume cha sheria, lakini pia wanaeleza kwamba maombi hayo ambayo yameletwa yana hati ambayo ina mapungufu, hati ya madai ambayo ina mapungufu, akidai kwamba kuna fakti au maelezo ambayo yanapaswa kuwepo kwenye maombi lakini pia na kwenye kiapo. Kimsingi kwa tumesikiliza hizo hoja na sisi tumeieleza mahakama kwamba hiyo nafuu mbadala ambayo inaambiwa ni ya kikatiba, sisi tumeieleza mahakama kwamba hiyo nafuu mbadala haipo kwenye sheria. Lakini pia tumeieleza mahakama kwamba wadai wana haki ya kuleta madai haya mahakamani na ni mahakama hii ambayo inaweza kuwasikiliza, sio mahakama ya kikatiba, kutokana na kile ambacho wao wanakiomba. Lakini pia tumeieleza mahakama kwamba viapo vyao viko sawa kwa mujibu wa sheria na vinaeleza ukweli wa mambo. Kwa hiyo kama kuna ubishano utasikilizwa kwenye kesi ya msingi. Vimeeleza ukweli wa mambo kwamba mjibu maombi wa kwanza ambaye ni waziri, kwamba ni waziri ambaye amehusika kwenye kuendesha uchaguzi, lakini pia ni mwanachama wa chama tawala na hivyo anakuwa na mgongano wa kimaslahi. Kwa hiyo hizo ni fakti ambazo zimeelezwa mahakamani na ambazo ni jukumu la mahakama sasa kuangalia kuona fakti hizo zilipaswa kusemwa au hazikupaswa kusemwa. Lakini kilichosemwa ni hicho ambacho sisi tunaeleza kwamba waziri hakuwa na mamlaka, kwamba alifanya kinyume na katiba, kwamba alifanya kinyume na sheria, kwamba alifanya kwa kukiuka misingi ya haki za binadamu na alikuwa na bias katika kutunga hizo sheria kwa sababu ana mgogoro wa kimaslahi kwenye mchakato mzima wa uchaguzi. Ni vitu ambavyo tunasema. Kwa hiyo ni jukumu sasa la mahakama kusikiliza. Kwa hiyo kwa siku ya kesho tunaendelea. Kwanza tunaendelea na maombi ya msingi ya kuomba hicho kibali, lakini pia upande wa serikali kama wana majibu ya nyongeza watajibu kwenye maombi yetu. Kwa hiyo tunategemea kesho mida ya saa 4 kuanza kuendelea kwa shauri hili.
Naitwa Mark Mulwambo, ni wakili wa serikali mkuu na niko na wenzangu hapa hivi.